Bonjour, bonsoir, jambo ndugu zangu, rafiki zangu wenye wananifataka YouTube. Leo tuko kwa matembezi kidogo, tuko na detente kidogo, na tumetia mafruit au fruit saa gisi tunatiaka kila siku dawa ya mafruit ama dawa ya chakula, lakini tuko katika matembezi kidogo. Na katika matembezi hii nilikuwa napenda nipane shauri. Unajua mie nakuwaka na shangaa sana kwa huyu mutu mwenye wanaita munafiki. Munafiki ni mtu wa ajabu sana ndugu zangu. Unajua ni bora kuishi na mulozi mwenye unajua kama huyu ni mulozi analogaka, utajua gisi ya kumwepuka kuliko kuishi na munafiki au kuwa rafiki wa munafiki.
Munaenda wapi? Njia iko hapa hivi.
Ndugu yangu, munafiki atakuua wakati yoyote na hautajua kama ni yeye. Juu munafiki anafanyaka kama iko na wewe na probleme, iko na shida na wewe. Ile shida yake hapendake kuimaliza yeye peke na weye, anapendaka atengeneze chuki ndani ya batu. Ni yeye njo iko na probleme na weye, lakini anatengeneza chuki mubatu ba mingi. Manake anapenda bakuwe ba mingi, bakuwe grupe kubwa au bawe ba mingi benye banakuchukia bote. Manake yeye njo mwenye anakuchukia, lakini anaingiza bengine mwa ile conflict juu bakuwe ba mingi. Manake anapenda mungini yote bakuchukie juu yeye alikuchukia. Anapenda mungini yote mzima bakuchukie, bakuone kama wewe ni mtu mubaya, wewe ni mtu mwenye haufai, wewe ni mtu mwenye haustahili.
Ba Charlotte biko ba mingi. Charlotte hata Swede kulikuwa Charlotte.
Donc bakuone kama wewe hauko mutu. Ni yeye njo alikuchukia, lakini anatengeneza chuki mwingine yote, anapenda batu bakuchukie. Aone kama ni hatari ile, aone kama ni hatari ile. Na mwa ile grupe ya bale batu benye anatengeneza bakuchukie, bamoya batajifanya ni barafiki yako, batajisogeza karibu yako kujifanya barafiki, ili bajue shida yako, bajue magumu yako wala na furaha yako, juu bapate vya kuongea mumungini, juu bapate vya kwenda kusema, juu bapate vya kwenda kukutukana, juu bapate vya kwenda kukucritiquer mumungini. Aone kama pale ni shida kabisa. Mtu mmoja njo alikuchukia, lakini anatengeneza chuki ku batu ba mingi sana. Anapenda bale batu bote bakuchukie, anapenda batu bote bakuchukie. Yeye njo mwenye na shida na wewe, lakini anaambukiza batu ba mingi. Unajua mtu munafiki iko sawa mtu wa ukimwi. Mtu mwenye magonjwa ya ukimwi hapendake kufa na magonjwa yake yeye peke, anapendaka aambukize ba mingi. Manake siku kama batu batakufa umwe anataka bakufe ba mingi. Ole abaki na magonjwa yake yeye peke ya ukimwi, yeye peke njo anajua kwenye aliitosha. Anaona sema hapana, hii magonjwa ya ukimwi gisi haiponake, acha sasa nitafute benye nitaenda nabo. Sasa atatafuta batu ba mingi benye atataka aambukize ile ukimwi juu baende ba mingi. Unaona, niko na leson moya au lesson moya nilipata kwa President Putin ku diskuru yake ama hotuba yake alifanya hapo sasa hivi. Aliongea mingi juu ya aba ba Occidentaux. Akasema mulisha détruire au mulisha haribisha maadili, education ya batoto yenu. Mulisha haribisha education ya batoto yenu. Education yenu mwe peke ilisha badilika. Munataka sasa kila mutu, munapenda muambukize kila mutu mudunia afanye bile vyenye mweye munafanyaka. Munapenda kuambukiza kila mutu mudunia afanye bushoga. Manake Akaongelea sana sheria ya aba benzetu, paske sheria yenye banatia sasa hivi ni sheria ya ajabu kweli, ya ajabu. Mtoto kuanzia miaka 5 kupanda, yeye njo mwenye anaweza kuchagua. Bataanza fundisha sexe, habari ya sexe, habari ya ushoga banaifundisha kwa masomo, na banamwambia mtoto, we njo utachagua. Kama utachagua kuwa shoga uchague, kama utachagua kufanya sexe na ungali mtoto kidogo uchague. Lakini sasa bako nafanya masexe hapa, unakuta mtoto 12 ans deja iko deja nafanya sexe. Lakini tunaonaka kule Afrike mutu fie au dada anaweza kuwa hata miaka 15, 16, 17, kama kulipatikana shida ya mutu kufanya naye sexe, ule mtu anapatikana, aba benzetu kunjo banalalamikaka, oh Afrike hakuna liberté d'expression, oh Afrika wanavioleaka batu. Wakati sasa kwabo huku abo peke batoto bako nafanya sexe 12 ans, 12 ans. Mapenzi ya aba benzetu, mtoto anakuwaka angali na miaka 5 alishakuwa na girlfriend au boyfriend. Ulaya hapa, Norway hapa, niko nakwambia, mtoto wa miaka 5 iko deja na girlfriend na mwingine iko deja na boyfriend. Sasa bako na komala banagua tu na ile akili, bataeneza miaka 10, 12, 13, balishaanza kufanya sex zamani. Bile vitu vya ubikira, oh, virginite, bile maake hakuna hata mwenye na nini. We imagine mtoto wa miaka 10, mtoto wa miaka 10 iko deja na girlfriend na iko naenda kwabo, anaenda kwabo na analaga huku, bazazi banaita garso yetu iko nakuya, atakia lala kule, na anaenda kule, anaenda lala na kale kafie, bana baachia kitanda, banalala busiku mzima. Kale ka garso ka 10, 12, 13, 14 kanafanya kule hata 2 jours, après les 2 jours kanalalaka na fie naye na fie kama ni wa 12 ans naye, kama ni 13 ans, kama ni 14 ans, kisha kanarudia hata après 2 jours kanarudia kwabo. Au kita na ava karudie kanaita ku telefone, mukie kunibeba, bazazi banaenda kabeba. No? Ona kama ni hatari ile. Bazazi habana kya kusema, bazazi habana kya kusema. Mtoto njo mwenye iko nafanya nini, iko napanga vitu vyote munyumba. Mtoto akisema kiki kitu sipende na apende, na hakuna mzazi mwenye atafyotola, mwenye atafungula kinywa kusema hivi. Jua erere kidogo mkatoto kanaita polisi, vitu vinaharibika. Nilishangala sana na ile hotuba ya Rais Putin, ilinitia moyo kwa kuwa alibambililia. Maana yake hapa nilikuwa natafuta kuonesha kama huyu mtu mwenye banaita munafiki ni mtu wa ajabu. Ni mtu wa ajabu ndugu yangu. Munafiki ni mtu wa ajabu. Munafiki unakulaka naye, wakati muko naye unaweza kumpatia kila kitu. Munacheka, munafurahi, lakini muabsence yako tu, ukiachana naye hivi tu minite 3, 4, 5, basi vyote vyenye ulimfanyia ni bure, na naona bure kabisa, na ataanza kukusema saa mwenye akujue. Munafiki unaweza kumupatia kila kitu, lakini wakati yoyote anaweza kukupatia sumu na iko na kuchekesha, na ni mtu mwenye mbele yako anajifanya mpole mzuri sana, mtu mwenye anakupenda sana, mtu mwenye anakusikilia huruma sana, lakini mu absence yako tu basi basi basi. Kwa kweli ni shida sana, ni shida kabisa. Sie banadamu tungekuwa naishi maisha ya kuwa wazi, ingekuwa mzuri zaidi. Unaweza kuwa na shida na mwenzako, unamuita, unamwambia pale pale, mnamaliza. Olea kujifanya bachimbi, kuwa mchimbi. Mchimbi huyu mtu mnafiki huyu ni mtu wa ajabu, tena ni mtu sio mtu mzuri.
Unajua Baswahili kule kwetu kwa asili wanasemaka mwenye chuki njo mwenye bulozi, chawi. Manake mchawi ni mtu mwenye na chuki, ni chuki njo inazalaka buchawi. Mwenye chuki njo mwenye bulozi. Mwenye choyo, mtu mchoyo sana na anakuwaka muroho sana. Mtu wa kulomba sana ni mtu mwenye hapanake, ni mtu mugumu. Unajua munafiki ni mtu mwenye haelewekake, haelewekake kabisa, maanake haujuake kulere yake wala rangi yake ni gani. Mnaweza kuwa mulikuwa naye asubuhi, mkakula pamoya, mkatembea pamoya, mkafanya kila kitu pamoya, lakini wakati tumutaachana hivi, basi hatafika kubatu, hataonesha kama we ni mtu mzuri, ataonesha tu kama we ni sijue kama ni kriminele au mchawi au ni mtu mubaya kabisa. Manake maisha yake yeye ni kukusemea tu vitu vya mubaya kule nje, weye uonekane kama uko mtu bure, wewe uonekane kama uko mtu mubaya, wakati uko namsaidia, uko namsaidia na mtu kuna kukulia chini chini. Imagine, one tuwe mwenyewe esprit au roho ni roho gani? Imagine mtu anakuchukia bure bila sababu na anaanza kukutengenezea chuki inje kubatu. Ni mtu mwenye anajifanya kusahabu. Haiko kusema yeye hakwake nakumbuka nini yenyewe wewe unamfanyaka, lakini anajifanyaka mwenye kusahabu. Anajifanya wa kusahabu vile wenyewe unamfanyiaka juu akuchafue kule nje. Unakuta kabisa mtu ni mtu mwenye unasaidiaka sana, lakini hali yenye kuna kusema kubatu mu absence yako wakati kwenye hauko kweli, ukisikia utasema kweli dunia iko hatari, utalia, utalia. Njo maana yake huyu mtu wa hivi, kama unaishi naye ndugu yangu, mtu munafiki, mtu mchimbi, jua kama unaishi na adui mkubwa sana wenye wakati yoyote atakumaliza. Kama uko na uwezo wa kumkimbia huyu mnafiki, unapasha kumkimbia na kuachana naye na burafiki kabisa. Mtu wa hivi, mtu mwenyewe muko nacheka naye wakati uko namsaidia, muko nakula pamoja, mnafanya kila kitu pamoja, lakini senye mutaachana, wewe unaenda na yeye anaenda kule, anaenda kukuonesha kama hakujue wewe ni mtu mubaya, iko na kusema sa mwenyewe hayakuonaka, iko na kusema sa mwenyewe hayakusikiaka, na anakuchukia kabisa ndani ya roho yake sana. Lakini senye utamuona hivi anfasi, atakuchekea, unaona anaonesha sura ni kama anakuonesha kama anakufurahia, anakuonesha kama wewe ni mtu mzuri, kumbi huku ndani yake huku na muabsence yako hauko mtu. Unajua kwa maisha inaomba kuwa na moyo wa shukurani ya mema yenye benzetu au mema yenye weye mutu, mema yenye weye mutu unatendewa kupitia bengine. Unajua mtu kama anakupatia kitu wala anakutendea mema, jua kama Mungu ndio alikugusa. Kama Mungu aguse mtu, ndugu yangu, hauwezi pata kitu. Utamuona mtu hivi, hata ni kaka yako, ni dada yako, anaweza kuwa na maisha mazuri, kuna kula hivi hivi na anajifanya wa kukusahabu. Unaona, juu upate inaombaka Mungu aguse watu. Ndio maana inaomba kuwa na moyo wa shukurani kwa kile kitu kenye Mungu kuna gusa batu, unakipata kupitia batu wengine na kila wema ya mutu. Wakati unaona mtu anakutendea wema, jua kama ni Mungu njoo anamgusa. Kwa hiyo unapasha kuwa na moyo wa shukurani kwa Mungu pia na kwa mtu mwenyewe iko nakutendea wema, unampatia courage, unamuencourager. Ndio maana yake inaomba kuwa na moyo wa shukurani kwa mema yenye Mungu iko nakutendea kupitia watu wengine. Unajua Mungu hatumuonake kwa macho ya binadamu, lakini tunamuona Mungu kupitia matendo yake. Matendo yake ni makubwa, uumbaji wake ukiangalia gisi aliumba hii dunia ni ajabu, na mema yote yenye tuko natendewa kupitia bengine, panake pale tunamuona Mungu live. Kumbe tunapasha kuwa na moyo wa shukurani. Maana yake hakuna pesa yenyewe Mungu anatupaka kutosha mbinguni, inatoka mbinguni na kushukia na kuangukia we. Pesa ni mapapie, ni makaratasi yenye inatengenezewa na wanadamu hapa hapa, na inakuwa pesa na inakuwa na valere ya kununua manguo na kila kitu. Kwa hiyo inaomba kuwa na moyo wa shukurani, maana ilishukaka tu wakati moya, ile wakati wana wa Israeli walikuwa jangwani, njo wakati tu Mungu Alitupaka manemane juu batu yake basi kufe, lakini kwa sasa hivi haiko tena.
Finish.
Maana yake Mungu anatumikaka kupitia batu. Unajua dunia hii bila uwezo wa Mungu ni bure. Baswahili banasema ule mtu mwenye alikuasisti, alikusaidia wakati ulikuwa na magumu, alikusaidia na dola 10 ya wakati wa magumu. Ile dola 10 ya wakati wa shida, wakati wa magumu, wakati ya dhiki inashinda hata dola 1,000 ama mili dolari wakati yenye ulishabarikiwa huko bien.
Huyu yeye sijui kama anafungulaka kama afungulake sijui.
Unajua inakuwaka mzuri sana wakati mtu unahitaji kitu kwa ule wakati wenye unahitaji unakipata, unapata hata kidogo, inapatiaka mtu furaha sana.
Maisha yake yeye peke njo mwenye anajua hayo. Basi dunia ni ya kucheza nayo.
Unajikuta hauna, lakini ghafla tu ulikuwa unahitaji hata kwa rafiki yako, ulikuwa unahitaji dola 1,000 ama dola 200, lakini ule mtu anakupatia dola 100. Unapasha kufurahi sana, unapasha kuwa na moyo wa shukurani. Kwa hiyo Mungu akusaidie ndugu yangu mwenye uko unanifuata na uko nafuata hii mashauri, ikufunze kitu, maanake dunia inaomba kuwa mpole. Mwenye dunia ni Mungu, sio wanadamu. Leo tumeona watu wa mingi wamejipigia kifua, kama anapata kitu kidogo anaanza kujipigia kifua, anaanza kujiita kama yeye ni wa kwanza. Hakuna wa kwanza, wa kwanza na wa mwisho ni Mungu peke yake na Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu yangu, ilikuwa tu ni matembezi na shauri kidogo na kuonesha tabia ya mnafiki. Kama unaishi na mnafiki umkimbie, sio mtu mzuri. Mnafiki atakuua na mko nacheka. Mnafiki atakuua na mko nacheka. Kwa hiyo epuka mtu mwenye banaita mnafiki. Ni bora kuishi na mlozi mwenye unajua kama ni mlozi enemy wako, utajua gisi ya kumwepuka kuliko kuishi na mnafiki. Basi partage hii video ama ushare hii video, hii shauri itasaidia mtu mmoya. Partage hii video, share video, finyanga cloche de notification ama ile kengele iko pale pembeni, ili tukitia video ingine usikose. Ukiwa na swali yoyote uniulize Instagram, ndugu yangu. Ingia Instagram kwa jina ya DR Baraka Bank ama DR Dr. Baraka Bank, utanipata Instagram, uniulize swali yote yenye unataka, nitakujibia. Ama ukiangalia description ya video utakuta link ya Instagram iko pale, utaklike kwa ile link na utanipata